Kuna mtu ameuliza, unapofanya hili zoezi la kubana mkojo na kuachia linakuwa na umuhimu gani? Sasa kabla sijaendelea na umuhimu wa hili zoezi ni hivi, unapokuwa unafanya hili zoezi hautakiwi kufanya wakati unapokwenda kukojoa, yani wakati ukiwa na mkojo. Unatakiwa ufanye hili zoezi wakati hauna mkojo kwenye kibofu cha mkojo. Yani unafanya hivi, una imagine as unataka kukojoa alafu unakuwa unabana. Sijui umenielewa? Yani ni hivi, utabana kwa sekunde 5, okay? Alafu utaachia. Una imagine unataka kukojoa, alafu unabana kwa sekunde 5, alafu unaachia. Utapumzika sekunde 5, then unabana tena. Utarudia mara 5 tu, asubuhi na jioni. Sasa kazi ipi ya zoezi hili inalokwenda kufanya katika mwili? Iko hivi, zoezi hili huwa inakwenda kusapoti zaidi kuimarisha ile misuli ya pelvic floor muscles iliyounganishwa kutoka kwenye uume